Bana, asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye E-News ya EastAfricaTV. We keep on rolling and we keep on balling na Coca-Cola, so endelea kusisimuka na Coca-Cola.
Yes.
B-Ball Kings ni Sprite B-Ball Kings.
Yes, Sprite B-Ball Kings, ambapo usajili wa kwanza kabisa utakuwa ni siku ya tarehe 13, siku ya Jumamosi, kesho kutwa tu hapo. Unaweza ukafika pande za Kibo Complex Tegeta, ukaenda ukajisajili au ukasajili kundi lako ili kuweza tu kuwania zile shilingi milioni 15. Hey!
Yes, of course, 15 million kwenye meza kwa ajili ya ile timu ambayo itashinda Sprite B-Ball Kings 2017 kutoka Sprite, EastAfricaTV na East Africa Radio.
Yeah. East Africa Radio.
So show up na timu yako mjisajili, and that's how we roll. Young Dee, Young Dar es Salaam.
Yeah.
Ulikuwa unamfahamu kama Paka Rapper, sasa hivi anajiita Paka Rasta. Umeona bana, kwa sababu ya hivyo yani.
What? Kwa sababu ya zile rasta.
So this time kupitia E-News ya EastAfricaTV, Young Dee amekuwa akikutana na tuhuma nyingi kwamba yeye ni baba na sio baba mzazi.
Yes, na inavyosemekana kwamba Sam sasa hivi Young Dee kamchukua mtoto wake kampeleka kwa mama yake mzazi ili amlee. Sasa hapo nimekuwa nikijiuliza kwamba je, ni kwamba baby mama yake ameshindwa kumlea yule mtoto au what's going on?
No, basically palikuwa pana misunderstanding hapa kati, walikuwa hawaelewani na baby mama yake, umeona bana. So labda Young Dee alikuwa ha play part yake kama mshua, alikuwa ha play part yake kama baba. So Mamisa akaona kama baba na hili tatizo, so tafute njia gani ambayo tunaweza tukamlea huyu mtoto akawa kwenye mazingira mazuri na kwenye mikono salama muda wote, lakini pia akae mbali na matatizo yetu ambayo tunakutana nayo kama vijana.
All right. Kama wazazi pia, yeah.
So mwisho wa siku Young Dee akamdondosha mtoto wake kwa mama yake mzazi. Kupitia E-News ya EastAfricaTV anatoa maelezo zaidi.
No, mtoto wangu mimi yuko nyumbani, yuko na mama yangu kabisa. Labda kama nimemtelekeza yeye, lakini mtoto yuko salama kabisa. Na yeye mwenyewe sijamtelekeza kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo labda kama yeye anasema hivyo, kitu ambacho mimi sijawahi kusema chochote. Kwa hiyo labda ni lazima kusema, na mpaka niseme labda imeshafikia kwenye point ya kusema. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote. Unajua siku zote media zinapendaga tu kutafuta story, mradi iwe story, ipewe title pale, yeah, it trend.
Ni mapema sana mtoto kuchukuliwa kuwepo nyumbani kwenu. Wewe unadhani ni muda mwafaka kumchukua mtoto kwa sasa hivi?
Sijamchukua mtoto, yuko pamoja na mama yake, unajua. Kwa hiyo wako pamoja nyumbani kwetu. Sasa unaposema hivyo, it doesn't make no sense. Umeona? Na ni vizuri kwa sababu mimi naamini kwenye malezi ambayo nimelelewa mimi. Kwa hiyo ningependa mwanangu pia apate ile misingi fulani ya kiimani ya kimungu, unajua. Kwa hiyo ndio maana yupo karibu na mama, na bibi yake ambaye ni mama yangu. Kwa sababu pia yule mzazi mwenzangu alifariki, mamake alifariki kipindi mjamzito. Kwa hiyo hana mtu ambaye angeweza kumwangalia kwa upande wake. Kwa hiyo inabidi aje kwa upande huko.
Technical question. Na kwa nini akae na mama yako? Umeshindwa kukaa na mtoto wako wewe na familia yako?
Mimi siwezi kulea, mimi sijui kuona, mimi sijui ulezi. Sijui mimi mwenyewe nimelea, mimi kulea sijui. Mimi muda mwingi niko studio, unajua, kwa hiyo ku keep up with the family matters. Mimi kwangu I'm too young for that, man.
Tu yangu lakini una mtoto.
Yeah, young daddy.
Nimemwona karibu akiwa na Amber Lulu. Unafurahia uhusiano wao wa karibu?
Ambao si mshikaji. Mzee, maisha ndo haya haya mzee. Mimi ni washikaji wale ni yule wale, unajua mimi hivyo vitu siviangalii kwa perception ya Kiswahili naweza nikasema. Kwa mimi kila mtu namheshimu kwa sehemu yake, unajua. Kwa hiyo siwezi mimi nikabadilisha uhusiano wa mtu kwa sababu ya situation inayopita kwa muda fulani, unajua. Kwa hiyo kila mtu nitampa heshima yake kwa sababu toka tumeanza kufahamiana hatukuanza kuangaliana kwenye nini kitatokea baadaye so that tutofautiane. So mimi hapa naendeleza uhusiano ambao nilikuwa na watu wote toka awali. No matter kwamba situations zimechange, kama labda tulikuwa hatu roll kwa staili sasa hivi inabidi roll hivyo, lakini urafiki bado utabaki kwa pale pale.
Kama utani.
Mshikaji tu. Na pia wao wawili ni washikaji.
Na walikuwa wote watu wako.
Mimi ni washikaji wale ni yule wale, unajua mimi hivyo vitu siviangalii kwa perception ya Kiswahili naweza nikasema.
Eh?
Mimi ni washikaji wale ni yule wale, unajua mimi hivyo vitu siviangalii kwa perception ya Kiswahili naweza nikasema.
Technical question. Na kwa nini akae na mama yako? Umeshindwa kukaa na mtoto wako wewe na familia yako?
Mimi siwezi kulea, mimi sijui kuona, mimi sijui ulezi. Sijui mimi mwenyewe nimelea, mimi kulea sijui.
Eh?